Vikidhibitiwa. Kubwa ni kwa wananchi. Kama tukifika mahali kwamba mazingira yale yanamwezesha mwananchi kujitokeza na kupiga kura na kura yake ikahesabiwa, ikajumulishwa na matokeo yakatokea kama wananchi walivyotaka, hakuna matatizo makubwa. Haya ya maridhiano na lazima tukubali kwamba kwa kiwango tumefikia maridhiano. Kwa kiwango. Tukumbuke miaka mitatu iliyopita hali ya siasa ilivyokuwa hapa nchini. Hali ya siasa haikuwa nzuri. Rais Samia alirithi matatizo mengi tu. Ilikuwa mikutano ya kisiasa imezuiwa, maandamano yamezuiwa. Nyinyi watu wa habari mnajua hata kutoa mawazo ilikuwa kazi. Katika kipindi cha miaka mitatu rais ameweza kuongoza nchi. Nchi sasa imetulia kwa sababu iliondoa yale matatizo ya kusema kusiwepo na mikutano ya hadhara, kusiwepo na maandamano na uhuru wa vyombo vya habari. Najua kwamba bado mnaona labda hamjapata uhuru wa kutosha, lakini ukilinganisha ilivyokuwa miaka mitatu iliyopita na sasa hivi ni tofauti kabisa. Tumeweza kuweka. Amechukua hatua pia katika maeneo mengine ambayo hili iliyokuwa nasema kwamba kwa miaka 30 tumekuwa tunazungumzia demokrasi tukasahau utawala bora. Amechukua hatua kwa upande wa utawala bora. Ukiona tume ile ya haki za binadamu, wananchi walikuwa na malalamiko mengi sana kwamba ile tume imefanya kazi nzuri na mapendekezo yale yameanza kutekelezwa. Unaona sasa wananchi walikuwa wanalalamika, wanasema tuna majeshi mengi mno katika nchi hii, watu wanakamatwa na kila mtu anakamatwa, jamaa zake wanamtafuta, hawajui ni chombo gani kimemkamata, na kuna mateso, kuna kubambikiwa kesi na mambo mengine mengi yametulia sasa. Kulikuwa na malalamiko mengi sana kuhusu kodi. Kulikuwa hata na vikosi kazi na lazimisha watu kutoa kodi, wakati mwingine sio halali. Ameteua tume na unaona sasa, nadhani hata kodi watu hasumbuki sana, lakini unaona mapato yanaongezeka na bado yanaendelea. Na so hiyo imefanya. Ni kweli hatujafikia maridhiano kwa mambo mengi, lakini msingi upo. Mimi wakati wote nasema haya yamekuja kwa kuzungumza. Yote haya tuliyopata kwa kuzungumza tukakubaliana, ndio tunayosema maridhiano. Bado tuna matatizo mengine. Tatizo ninaloliona ni hao wanaohusika, badala ya kukutana wazungumze, wanakuwa mapambano. Ukiona kwa mfano hii ya jujuzi iliyotokea ya maandamano, wale waliotaka kuwa na maandamano walitoa ultimatum kwamba hili lisitokea mpaka tarehe fulani sisi tunaandamana. Sio mazungumzo kwamba sisi tunataka kuandamana kuonyesha umuhimu wa swala hii, wanatoa ultimatum. Kwa upande wa serikali anatoka msemaji wa jeshi la polisi anasema hatutaruhusu na watakao kuja watakiona. Kwa hiyo unaona ni kupambana hivi. Ninasema kama wanataka watu maana zamani ilikuwa maandamano, mnapanga maandamano na mnajua kuna vyombo vya ulinzi na usalama, mnaambiana na mnashauriana, okay, mnaandamana Maana walikuwa wanashauriana hata kujua wanapita wapi ili wasije labda wakaja wakaingilia shughuli za wananchi. Siku hizi hapana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Unasema hii ya kushauriana mbona imekwisha, sasa ni mapambano haya. Tukiendelea hivi kwa mapambano haya hatutaweza kusolve matatizo yetu. Nadhani ni kuzungumza. Wanataka maandamano, tutasema si nataka kuandamana kwa sababu hii. Kama upande wa pili wanasema italeta matatizo, watashauriana na watafikia mahali wakubaliane. Lakini hii ndio inazuia. Maana mimi naona siku hizi wanasema kila kitu ikitoka naanza kwenda kwenye 4R. Mimi naona 4R zinaendelea. Ikija kutokea kidogo, msifikiri 4R halipo. Ipo, ni mazungumzo. Sasa ni kuendelea kusukuma tu kwamba maridhiano yanakuja kwa kuzungumza, sio kwa kupambana. Mapambano haya ikiwa ni pamoja na lugha zinazotumia upande wote haitusaidii sana katika kuendesha shughuli siasa zetu. Kwa mchakato wakati wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, swala moja ambalo lilizungumzwa kwa uzito sana na wananchi ilikuwa ni kuporomoka kwa maadili. Wananchi walikuwa wanasema maadili katika nchi hii yameporomoka sana. Wanasema uhusiano wa wananchi sio mzuri sana kati ya vijana na wazee, lakini zaidi wakasema maadili ndani ya uongozi yameporomoka sana, na wakawa na mapendekezo yao kwamba swala hili liingizwe katika katiba. Mkiangalia rasimu iliyotolewa mwanzoni kabisa, katika sehemu ile ya mwanzo mwanzo, kuna sehemu inayozungumzia tunu, na tunu zile ilikuwa ndiyo njia ya kuingiza mambo ya maadili katika katiba. Inasema tunu zile. Je, ukiuliza Mtanzania ni mtu wa aina gani? Kwa sababu wana tunu zao wanaziheshimu. Kwanza utasema Mtanzania ni mtu anayeamini katika usawa wa binadamu, kwamba watu wote ni sawa. Ni mtu aliye mzalendo, ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mwadilifu. Zimeorodheshwa kama saba hizi. Zile kwa pamoja ndio inakuwa msingi wa taifa kujenga utamaduni wake. Na hilo halingojii wakati wa uchaguzi tu. Tulijenge kwamba iwe kwamba Tanzania ina utamaduni aina hii. Sasa liko tayari, ingawa ilipokwenda kwenye bunge maalum walisambaratisha ile, ikiwa ni pamoja na kuweka kwenye katiba misingi ya uongozi, miiko ya uongozi, waliona ndio inahusu uongozi, nayo ilisambaratisha kidogo. Lakini hilo bila hata uchaguzi, ni lazima tujenge utamaduni wa Kitanzania, utamaduni unaozingatia umuhimu wa usawa wa binadamu, kuipenda nchi yako, kuwa mwaminifu kwa nchi yako, kuwa mwadilifu, na tulitia lazima kulinda lugha yetu inatuunganisha ya Kiswahili. Kwa hiyo swala hilo sio la uchaguzi tu, ni la kitaifa na ni lazima. Mara nyingi mnazungumza Tanzania ni kisiwa cha amani. Ni kwamba tulijenga misingi fulani fulani itufanye tuishi kwa amani. Ni muhimu kuimarisha hiyo misingi kwamba ndiyo iwe utamaduni wetu. Maana amani msije Naona hapa tunapozungumzia wanasema tutalinda amani yetu kwa gharama yoyote ile. Na ukiona wanavyolinda ni kwamba unasema polisi ndio watalinda amani. Polisi hawalindi amani. Amani inalindwa na wananchi wenyewe, kwa sababu sio polisi walioleta amani. Hatukuleta amani kwa mtutu wa bunduki. Hatukuleta umoja kwa mtutu wa bunduki. Ulitokana tu na imani ya wananchi kwamba sisi wote ni sawa, tuondoe vikwazo vile vinavyotutenganisha. Kwa hiyo tukaondoa ukabila, tukaondoa udini, tukaondoa rangi, ukanda, tukawa pamoja, na ndio msingi wa amani. Huwezi kulinda amani kwa bunduki, utailinda kwa kuwafanya wananchi waamini kwamba kinachowatenganisha lazima wakiondoe. Kwa hiyo nadhani kulinda amani kwa sasa hivi, mimi wakati wote nilikuwa nasema sihangaike na hili ninalosema, kulinda amani yetu, kulinda umoja wetu, ni lazima tukazanie. Tusirudishe tena ukabila, tusirudishe udini. Na sasa hivi ukanda unaanza kupata nguvu, una bara na visiwani, una kanda mbalimbali. Nasema hizi kama tukizikataa tutakuwa na umoja wetu, tutakuwa na amani. Kama mnataka kwamba kuwe na utulivu sawa, lakini sio amani. Amani inatokana na sisi wenyewe, na hiyo ndio ya kulinda.
Kuna mtu alikuwa amesema.